You're bombing like a bomb with Giant Man.
Msanii kutokea nchini Kenya WILLY PAUL amesema kuwa bila yeye muziki wa Kenya sio kitu, yani unakuwa umekufa kabisa. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye latest post alishare video hii na kisha kusindikiza na ujumbe usemao: samahanini sana familia yangu, najua nimewa disappoint pakubwa sana, hasa kwa kutokuachia kazi yote ya kimuziki. Anyway, nimefanya hivi kwa makusudi kabisa kuonesha kuwa industry hii ya muziki kwa nchini Kenya si kitu bila mimi, ni takataka kabisa. Najua kuna watu ambao watapingana na mimi na kuna ambao pia watakaa kwa upande wangu. Wasanii wengi wa Kenya wamejaribu sana kuachia kazi za kimuziki, lakini wapi, hawajatoboa kabisa. Na kutokana kuwa ninawapenda mashabiki zangu, lakini pia wale haters wangu, nimeamua kufanya hivi kama sehemu ya kuadhibu tu. Nitawapatia kazi mpya hivi karibuni na nina furaha kubwa sana kuona kuwa kila mmoja ameweza kulitambua hili, yani ikimaanisha kuwa impact yake kwenye muziki wa Kenya ni mkubwa tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wakidhania, na kusema bila uwepo wake kwenye industry ya muziki wa Kenya basi muziki huo ni kama unakuwa umekufa kabisa, yani haupo. Mwisho akamaliza kwa kusema kuwa wale wote ambao walikuwa wakimtumia ujumbe kumuuliza ni lini ataachia kazi, basi ni hivi karibuni. Huu ni ujumbe ama ni alert ya msanii huyo kuwa anakuja na kazi mpya hivi karibuni, lakini pia kudai kwa ukimya wote ambao alikuwa nao bila kuachia kazi ya kimuziki ilikuwa ni kama punishment kwa mafans wake na hata wale ambao wanamchukia kuwa bila yeye kutoa kazi ya kimuziki basi industry ya Kenya inakuwa imekufa. Je, kushabiki wa muziki wa Kenya unakubaliana na msanii huyu? Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.